Tunakutana na Alex Charo, afisa wa polisi aliyepata majeraha baada ya kushambuliwa na majambazi alipokuwa kazini.
Somba.
Uvamizi uliobadilisha maisha yake kabisa. Ni tukio ambalo kwake limesalia kuwa kumbukumbu na kumwacha na kovu, kovu ambalo daima litasalia maishani. Tunafika katika boma lake katika mtaa wa Sabaki eneo la Malindi na kumpata Alex ambaye alipata upofu baada ya kituo cha polisi cha Marereni ambacho alikuwa akihudumu kuvamiwa na majambazi mwaka wa 1997. Anasema juhudi zake za kutafuta matibabu ziligonga mwamba na baada ya kupona majeraha ya risasi akapoteza uwezo wa kuona.
Nilipelekwa mahali tofauti tofauti hospitali, lakini ikashindikana. Mpaka wa leo mimi sijaona na sioni dalili ya kwamba nitaona tena,
Unyanyapaa ulimgubika na hata akafikiria kujitoa uhai. Baadaye akaamua kujiunga na chuo cha walemavu wa macho na kufuzu. Alex baadaye alijiuzulu na ni hapo ambapo maisha yake yalichukua mkondo mwingine. Bunduki likageuka mpini, polisi akageuka mkulima, japo haijawa rahisi.
na ndio nikapata barua ya kwenda under medical. Hakika nilipopata barua, maisha yalikuwa magumu zaidi nyumbani, hata sasa yamezidi kuwa magumu zaidi zaidi zaidi.
Constance Chivase ambaye ni mkewe Alex anasema kuwa haijakuwa rahisi kukubali hali ya mumewe, japo amejizatiti kufanya kazi za kijungujiko kuendeleza maisha yao.
Kama kuna msaada unaweza toka kwa ajili yake, basi nitashukuru sana.
Hii yenye umesema.
Majibu Kitsao, Runinga ya K24.